Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na leo Mungu ametupa wakati mwingine. Natamani tukajifunze kwa ufupi sana somo lenye kichwa kinachosema udhaifu usikuzuie kuchukua hatua. Wakati mwingine tunafikiri madhaifu tulionayo yanaweza kuwa vikwazo vya sisi kutimiza ndoto zetu au vikwazo vya sisi kufanya vitu fulani, na ndio maana kunaweza kukawa kuna opportunity au ndani yako unasikia msukumo wa kufanya kitu fulani, lakini ukiyakumbuka madhaifu yako unaona kama kuna namna mimi sitaweza kulifanikisha hili. Na ndio maana tunamwona hata wakati Mungu anazungumza na Musa kwa habari ya kwenda kukomboa wana wa Israel. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Kwa hiyo tunaona kama Musa anatazama uzito wa kusema kwake kama kikwazo cha yeye kwenda kukomboa wana wa Israel. Lakini ukimwangalia Musa utagundua baadaye, baada ya kuchukua hatua, pamoja na kwamba alikuwa na madhaifu katika kusema, lakini unaona Mungu akimtumia kama chombo cha kukomboa wana wa Israel. Lakini pia nilimkumbuka kwa habari ya Naamani. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuna habari yake. Na ukiangalia kwenye mstari wa kwanza maandiko yanasema, basi Naamani jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa. Kwa sababu ya mkono wake Bwana amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Hapa maandiko yanatuelezea namna ambavyo Mungu alimtumia na namna ambavyo Mungu aliwapa jeshi la Washami kushinda kwa sababu yake. Lakini pia maandiko yanatuambia huyu mtu pamoja na kwamba alikuwa mtu hodari wa vita, pamoja na kwamba alikuwa jemedali wa vita, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba Naamani alikuwa mkoma. Kwa hiyo nilipokuwa na mtafakari Naamani nikajifunza ya kwamba Naamani hakutazama madhaifu yake, hakutazama ukoma alionao na kuona kama hicho ni kikwazo cha yeye kwenda kupigana vita, kwa sababu tunajua vita zao zilikuwa ni vita za kupigana kwa mikono. Ndio maana maandiko yanatuambia kwa sababu ya mkono wake Bwana amewapa Washami kushinda. Kwa pamoja na kwamba mikono yake ilikuwa na ukoma, lakini tunaona Mungu aliitumia mikono hiyo hiyo kulipa jeshi lake ushindi. Kwa hiyo akazidi kunifundisha ya kwamba tusiyatazame madhaifu yetu kama kikwazo cha sisi kuchukua hatua, kwa sababu kama tunamuona Naamani alikuwa jemedali, tuwe na uhakika kuna mahali ambapo alianzia. Inawezekana alianza kupigana kama mwanajeshi wa kawaida, lakini kwa vile ambavyo namna Mungu alivyokuwa anamtumia akaendelea kupanda vyeo mpaka kufika kwenye cheo cha ujemedali. Kwa pamoja na kwamba alikuwa na udhaifu, lakini aliweza kutumika. Kwa hiyo hii tutie moyo kwamba haijalishi una madhaifu kwenye eneo gani, lakini Mungu anaweza kukutumia na udhaifu ulionao. Na ndio maana hata tukiangalia kwenye TV nini, kuna watu tunawaangalia, unamwona hey, huyo mtu mbona ana changamoto hii, lakini anaweza kufanya vitu fulani. Ni kwa nini? Kwa sababu yule mtu hakuchagua kuyatazama hayo madhaifu kama kikwazo cha yeye kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo mimi naomba nikutie moyo, haijalishi una madhaifu kiasi gani, kama ambavyo tunamuona Musa, pamoja na kwamba alikuwa na udhaifu katika kusema, pamoja na kwamba alikuwa na udhaifu katika kuongea, lakini bado Mungu alimtumia. Kama ambavyo tumemuona Naamani, ya pamoja na kwamba alikuwa na madhaifu kwenye mikono yake, lakini mikono hiyo hiyo iliyokuwa na udhaifu Mungu alitumia na jeshi lake likashinda vita. Na ukisoma habari ya Naamani unaona baadaye Mungu alikuja kumponya ule ukoma. Na hii ikazidi kunifundisha kumbe tunapokubali kuingia kufanya tukiwa na madhaifu, katikati ya kufanya, Mungu pia ana uwezo wa kutuponya. Kwa hiyo usitazame udhaifu wako kama kikwazo cha wewe kutimiza ndoto zako. Hicho ambacho umekuwa ukipata msukumo wa kukifanya, uchukue hatua ya kukifanya, na katika huo udhaifu Mungu atajitukuza, kama ambavyo alijitukuza kwa Musa, kama ambavyo alijitukuza kwa Naamani, pia Mungu atajitukuza kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana.